Mwana aliye mnyang'anyi, mmwagaji damu, atendaye mambo hayo mojawapo, wala hakutenda mojawapo la mambo hayo yampasayo, bali amekula juu ya milima na kumtia unajisi mke wa jirani yake, na kuwadhulumu maskini na wahitaji, na kuwanyang'anya watu mali yao kwa nguvu, wala hakurudisha rehani, naye ameviinulia macho vinyago na kufanya machukizo, naye amekopesha watu ili apate faida na kupokea ziada. Je, ataishi baada ya hayo? La, hataishi. Amefanya machukizo hayo yote, hakika atakufa, damu yake itakuwa juu yake. 14 nasema na kama
Hii 14. Mumesikia kwanza huyo mtoto?
Mm.
Ngoja kuna part hapa 14 .
14 nasema na kama yeye huyo akizaa mwana, naye ameona dhambi zote za baba yake alizozitenda, akaogopa asifanye neno lolote kama hayo
Achia hapo. Unaona huyo amefanya nini? Aliona dhambi za
Mhm.
za baba yake.
akasema hii na mimi can never be me.
Mhm.
Nijikute.
Nama nama.
Unaona venye imekuja choice, imerudi kwa kuchagua. Alikaa hivi chini, akaangalia grandfather, akaangalia babake, akasema ya baba. Ya baba hapa. Sisi pia tuko na hiyo option. Why? Kwa sababu tukisimama hapa tunaskatanga nini? Vitu za mababa, mababu, baba. Why? Because tunakaa hivi chini. Ukiangalia kwa mababa zenyu nani alifuata Mungu? Kuna mtu alifuata Mungu? No, as in mababa, as in great great grandfather. Mababa, great grandfathers. Hakuna. Mababu, baba moja.
Unaweza kuwa wawili watatu.
Twende amefanya. Sasa. So lazima kama hatutaki kufuata nyayo zao, lazima tuangalie ni nini walifanya, alafu tufanye the opposite.
Opposite.
Tufanye the opposite. Tufanye the opposite. Ushasikia mtu alisemanga ati tradition ni peer pressure kutoka kwa wazee.
Mm.
Si lazima ufuate vitu za tradition, ni peer pressure. Kama sasa hakuna mtu atakuja ambia Tony avute bangi. Utamwambia sasa peer pressure ndio umeamua unataka kunishika nayo. Kama Pastor Walter. Ati Pastor Walter Wanjako, wewe unakaaje bila kuvuta bangi? Si utamwangalia tu useme surely peer pressure ndio umeamua unataka kunisukuma nayo. Lakini tradition pia inakuanga peer pressure kutoka kwa Sasa Yesu alitutoa kwa Kuna vitu tunafanya hata hatujui mbona tunafanya. Na hiyo wakati ilikuwa ina work so for example, kuna siku Tony aliniambia, kuna siku gari ilipikwa ikaenda kukatwa ikapasuka. Tony akasema basi kuisha. Kuisha. Ndio hiyo.
Hiyo imeenda hiyo.
Mbona ulikuwa umeogopa Tony? Can you tell the class? Share with the class. Shida ilikuwa nini?
Nilikuwa nasikia wakisema ya kwamba ikifanyika hivyo sijui kuna matanga.
Ehe. Ya, walikuwa nasema hivyo. Why? Ndio wakati mwanamke anapika anahakikisha inaiva. Nikakushtua tu. Unapitishanga tu mara kadhaa, mara kadhaa mpaka ikifika kwa nini hii imefanya nini?
Na venye zangu zinapasikanga mara mingi na hakuna mtu anakufa.
Sasa tunasema ni peer pressure.
Mm.
Kuna vitu zingine, but ukiangalia tu traditional kuna vitu zingine they served a purpose to the oh yeah, na faith yao, but they served a purpose mpaka to a certain level.
Lakini imani yao tu ndo ina nini.